Episode nambari 6 ya My Royal Nemesis inaanza masaa 5 kabla ile flight na yale yote ambayo ilitokea katika ndege. Kumbe jamaa alikuwa ameanza katika blind date pamoja na binti anaitwa Motaehe kutoka katika group inaitwa Mochang, ambaye kimsingi huyu ndio aliyokutana naye mara ya kwanza katika duka la suti, lakini pia ndiye ambaye alimgonga na gari yake mara ya mwisho. Kumbe binti alikuwa ashapanga kabisa kwamba aje akutane na huyu jamaa, lakini pia aweze kukutana naye katika blind date ili jamaa aweze kumkubali. Hiyo yote ilikuwa ni mipango ya mzee wake na Chasege. Lakini napo akaongea masuala ya biashara tu, yaani masuala ya mapenzi na nini na huba, alikuwa jamaa hayaongelei kabisa. Baada ya hapo ndio ikatokea ile incident ya kukaa katika ndege, lakini pia kupata shida ya moyo, kupigwa electrocution, kisha kuamka na kumuona Kang. Kwa hiyo baada ya hapo ndege ikabidi irudi, alafu wapeke hao wawili katika hospitali. Kule hospitalini Chasege akaanza kuwa worried na mwanamama Shinseori. Akapaka anamuuliza daktari kwamba hivi mwanamama ambaye nilikuwa naye yuko wapi? Lakini sekretari wake akawa anashangaa sana kwamba inakuwaje wewe unakuwa na wasiwasi na huyu binti wakati naweza nikataja list na nikaijaza ya mambo kibao mabaya ambayo ameshayafanya au amekutokea wewe tangu ambako umemmeet huyu binti. Lakini muda huo pia binti Shinseori alikuwa tayari ameshuka katika kitanda chake anamtafuta Chasege alipo. Kuuliza uliza wakawa nao ampe majibu ya kueleweka, ndio Chasege kumkuta kwamba anamtafuta. Akaanza kumtania, ulikuwa unanitafuta kwa sababu uko worried about me eh? Lakini watu mambo yanaendelea, wakashaongea katika room ambako kwa amelazwa bosi Chasege. Ilikuwa ni VIP room ambayo ina huge TV na nini. Kwa hiyo binti akaanza kuweka pale mambo yake, huko anaongeza sauti inakuwa kubwa. Sasa wote ana haso kwa ajili ya remote, wakaishia kuangukiana tu kwenye kochi. Na muda ulikuwa ni mbaya, maana wameanguka tu hivi na secretary naye akaingia kisha akawaona. Basi baada ya hapo walivyoruhusiwa kwamba wako vizuri, ikabidi waende katika resort moja kwa ajili ya kwenda kujipoza, alafu mambo mengine yaendelee kesho. Sasa wakati wapo katika gari afu anaelekea huko, Miss Shinseori akaa kama vile haelewi namna ambavyo yule secretary alikuwa ameanza kukohoa, akahisi kama vile sasa kuna ugonjwa umeanza ndani ya gari. Akaanza kupanic humo mpaka ikaa gari na yumba yumba, kwa sababu alikuwa sasa ameshaanza kuleta matatizo. Sasa wakiwa nje, Chasege akaanza kumsumbua sumbua na kama kumkasirikia hivi. Kwa binti akaamua kumuuliza tu, unanisumbua hivi just because nimekukataa ama ni nini? Sasa ndio ikawa zamu ya bosi naye kuanza kupanic, maana ilibidi hayo mambo yote aweze kueleza kwa secretary kwamba anamaanisha nini anaposema kwamba amekukataa, yani ulimtongoza au ni nini? Lakini wakati mambo yanaendelea, Mundo akawa amemwamuru mtu aende kumpiga risasi ama kumuua yule nesi ambaye alitoa dawa feki ama zile dawa ambazo zilikuwa zina sumu kwa Chasege ili tu waweze kufuta ushahidi. Na muda huo naye Chasege akawa ametoa oda kwamba zile dawa ambazo zilikuwa zina sumu ziweze kufanyia uchunguzi, na mtu ambaye kwa amempatia pia aweze kufanyia uchunguzi kwamba imekuwaje mpaka ampatie dawa ambazo zina sumu. Lakini huku Jeju baada ya wao kufika, Chasege pamoja na Miss Shin wakawa na muda mzuri sana katika beach. Ilikuwa ni muda mzuri indeed kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kwa binti kuona eneo hilo ambalo linaitwa beach na namna ambavyo libahari lilikuwa likubwa kiasi hicho. Akawa na furaha kweli kweli kwamba ni mzima, lakini pia akawa na furaha kwamba yupo sehemu kama hiyo. Ila secretary akawa hayuko na furaha kabisa kuhusu ukaribu wao. Maana yeye anachokiwaza, huyu ni boss, afu ni model wetu. Italeta picha mbaya kwamba model wetu anatoka na boss wa kampuni. Lakini kumbe Jin Hyo naye alikuwa katika mgawa huo huo ambapo alikuwepo. Sasa wakati amekaa pale, kumbuka last time alimuona binti akiagwa na jamaa ambaye ni katika sports car afu akaondoka. Maana aliona wote akaanza kuwaza atakuwa ni huyu jamaa ambaye kimsingi ni secretary wake au nini, lakini baadaye akamwona huyu jamaa anaongea na secretary sasa wa Chasege, lakini alivyokuwa anaongea naye ni kama vile alikuwa anatoa orders. Kwa kana aka kijana kadogo kadogo hivi kama vaa rafu rafu, inawezekana ndo rich boyfriend kenyewe, lakini kumbe hapana, alikuwa ni mtu tu wa kawaida, lakini pia alikuwa ni fan wake mkubwa sana. Kwa hiyo alivyomuona bibie akaamua kumkimbilia na kwenda kujiintroduce pale. Hadi mdau bibie naye alikuwa anajaribu kumake an impression kwa akili amuone afu aweze kumchukua kama mchepuko hivi au vipi. Lakini ambaye bwana, mimi najua mimi ni fan wako sana. Jini akaanza kuwa confused. Yaani imekuwa mbona kama kumbe ni cheap tena? Mbona naona kama ni mtu expensive? Basi bana, siku ikasonga, usiku ukafika, watu wakalala. Siku ilikuwa inafuata sasa ilikuwa ni siku ya kushoot iliyotangazwa. Lakini zile outfit ambazo kwa binti anazivaa kwa ajili ya kushutia, kila kitu ambacho kwa anakivaa Chasege alikuwa anakataa kwamba bana hichi hakijakaa sawa, na kama vile kimezingua, mjaribu kingine. Mpaka sasa watu wa pale wakawa sana nyoa na boreka kuona kile ambacho kinaendelea. Lakini muda huo huo pia akaanza kusikia habari kuhusu yule nesi ambaye alikuwa hospitalized ama kulazwa kwa sababu ya kitu ambacho kwa amefanyiwa. Kwa akaanza kupata wasiwasi kwamba inawezekana Mondondo akafanya mambo yote haya, japokuwa bado hana uhakika sana. Kwa sababu haiwezekani binti ampe sumu alafu siku kadhaa mbele eti alazwe sababu eti ya kupigwa. Yaani lazima kuna kitu hapo kipo katikati. Baadaye sasa ilipofika usiku, ile timu ambayo kwenda kufanya tangazo wakaamua waende katika resort moja pale afu watulie waweze kula na kunywa kwa sababu jambo lilikuwa limefanikiwa 100%. Sasa wakiwa pale, binti Shinsori alikuwa amelewa kweli kweli. Kisha akamwagiza Chasege ampeleke katika milima huko ili basi aweze kupata fresh air, lakini pia aanze sasa fresh kama Shinsori.
Lakini jamaa akaamua kumpeleka beach, maana anakumbuka kwamba alipafurahia sana ile mchana. Kwa labda atapafurahia tena. Lakini sasa kwa sababu ya kupitiwa pitiwa, wakati mambo yanaendelea anapiga story mbili tatu pale, wakaishia kubusu tu. Japokuwa akilini mwa binti anajua kabisa kwamba anabidi akae mbali sana na huyu mtu, kwamba ni mtu fulani ambaye ana mambo mengi, lakini pia familia yake haiwezi kumkubali mtu kama yeye. Lakini atafanyaje sasa? Hawezi kabisa kujizuia. Akaishia kumbusu tu zaidi na zaidi. Sasa kumbe wakaishia kulala kabisa hapo hapo baada ya kupitiwa. Asubuhi wao kuamka katika kisiwa fulani hivi ambacho hata hawaelewi kwamba wamefikaje fikaje pale. Kwa hiyo Chasege, kwa sababu ni mwanaume hapo, akaanza kupanic kwamba sasa wanafanyaje? Lakini ghafla ikaja boti ya wamama fulani hivi ambao huwaga wanafanya shughuli za uvuvi. Ndio akaishia kuwaokoa, kisha wakaanza kuwatania kwamba mje kufanya samfani au sio? Mkaamua kwamba usiku huu sio kipolepole, mje mfanye katika eneo hili. Watoto siku hizi majenzi yenyewe ni wabaya. Na muda huo yule sekretari wake alikuwa akimtafuta sana katika resort. Maana tangu jana usiku hajaonekana. Sasa atakuwa yuko wapi? Kwa ikabidi wakatazama CCTV. Kuna kutazama CCTV wakaona kumbe jamaa alitoka na binti jana usiku, alafu yeye ndo akaendesha gari. Lakini wakaanza kupata wasiwasi mmoja. Vipi kama polisi watakamata hili jambo? Si alikuwa amelewa jana na alikuwa yuko sober kwa sababu ya masuala mazima ya kunywa kunywa pale vinywaji. Vipi kama wakampiga faini ama wakaamua kumfungia ama hizi habari zikatoka? Kwa secretary akakubaliana na wale jamaa kwamba wafanye hilo jambo liweze kuwa siri tu, wasiweze kumwambia mtu yoyote. Upande wa pili huku tunamuona Mondo, lakini katika simu yake kuna wallpaper ya mtoto hivi. Lakini juu ya hapo yeye yuko against kabisa ili swala zima la Tae kuoana ama kuolewa na Chasege. Lakini pia yuko annoyed kwamba Chasege amesikika kwamba akichukua polisi na kuwapeleka katika sehemu ambako yule binti ambaye alikuwa ni nesi aliyempatia dawa yupo katika koma. Kumbuka walijaribu kumuua lakini wakafeli. Kocha Chasege kwa sababu amegundua kwamba kuna slightest chances kwamba huyu binti yuko mzima, anahakikisha kwamba aweze kupona ili baadaye utafiti uweze kufanyika. Lakini hapo hapo kwenye swala la ndoa, wale maanti wa Chasege wakawa wana wasiwasi kwamba kama Chasege akamuoa Tae, inawezekana kwamba anaweza akawa overthrow wao, afu akaja kuwa chairperson wa Cheil Group. Yaani iko hivi, Cheil Group ni kampuni ambayo ni ya familia, wakati BOJ ni kampuni ambayo mwanaume Chasege ameanzisha yeye mwenyewe kutoka katika msingi mpaka pale ambako liko sasa hivi. Kwa hiyo anti mmoja akaamua kwamba niache nikae na Tae karibu, aliona kama mimi ni anti fulani hivi ambaye ni mzuri mzuri. Wakati ule mwingine akaamua achukue njia nyingine kabisa ambayo tutakuja kukuelezea mbele katika video. Sasa wakati mambo yanaendelea, secretary pamoja na Chasege walikuwa zao katika ndege wakirudi sasa Seoul kuendelea na mambo mengine. Hapo wakapata taarifa za kwamba eti Mochang pamoja na Chel wanaweza wakawa na alliance, maana watu wao wanaoana, kumaanisha kwamba Chasege pamoja na Tae. Sasa secretary akaamua tu kumshauri Chasege kwamba yeye asifanye mambo mengi, amwambie tu binti Shinseori ukweli kwamba hawezi kuwa naye katika mahusiano, alafu aone na utajiri. Lakini akaamua kuchukulia vice versa. Ila amefika tu Seoul, cha kwanza akaenda kumwambia Tae kwamba hii arranged marriage ambayo tuko nayo hayatowezekana kabisa. Sasa yule anti ambaye nilikwambia taarifa zake alikuja huku kwa binti Shinseori kwa ajili ya kumlipa hela. Binti anashangaa, unanilipa ili mimi niachane na Chasege? Kwa hiyo jambo litowezekana, yani sasa hivi mimi na yeye hatuwezi kuachana. Anambia hamna, hujanielewa. Mimi nakulipa ili ukae naye karibu zaidi, yani usimwachilie hata ukucha, yani wewe mbane kila kitu mwe naye zaidi. Yeye mpango wake ni kwamba kama hawa wawili wakiweza kupatana, that means kwamba babu hatumuelewa Chasege, na kisha ataamua kwamba ile kampuni basi isiwe mikononi mwake. Lakini kama akimuoa Tae, mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Sasa binti akasirika kwamba inakuwaje hawa watu katika maisha haya wanaweza kunitumia tumia tu, yani kila mtu anataka nipe hela, anataka ni bribe ili mambo yake yaende. Kwa akaamua mfukuze tu katika sehemu yake. Mara Tae naye akaja. Alafu anambia, bwana msichana, mimi ndiye ambaye nitaolewa na Chasege. Lakini pia nina uwezo mimi wa kumpa crown na kumpa vitu vyote, heshima nzima ambayo yule mwanaume anataka. Lakini wewe ni mwigizaji tu, tena hata huna jina, una chochote kile ambacho unaweza kumpatia huyu jamaa. Kwa hiyo mimi nakuruhusu tuwe kama mchepuko, lakini mimi ndio ambaye nitakuwa mwanamke rasmi wa kwake. Muda huo Chasege mwenyewe yuko busy tu ana like picha za mwanamama zile za kwenye tangazo. Sasa sekretari cha alivyomwona jamaa alivyo na furaha kulike zile picha za mwanamama, akaamua ya nini mimi kufia haya mambo, mimi mwenyewe si sekretari tu hapa. Akaamua tu basi liwalo na liwe, naye akaanza kusupport ya maswala. Muda huo binti alikuwa zake location kwa ajili ya kushoot ile drama ambayo anaendelea nayo. Lakini katika shooting ile alikuwa ni mkali kweli kweli, mpaka director pamoja na yule mwandishi wa ile season wakaamua wamfanye sasa yeye ndio yule villain mkubwa katika season hiyo. Sasa unajua sometimes vitu waga vina play otherwise kabisa. Muda mwingine inawezekana star katika filamu asichukuliwe kwa uzito kama jinsi ambavyo vile anavyochukuliwa. Kwa ikafika stage mpaka Jin Hyo rating zake zikashuka, namna ambavyo binti ya watu wanampenda kweli kweli katika hiyo drama. Usiku ulipofika, Chasege kama kawaida zake za wiki kadhaa zilizopita akaamua kwenda kumtembelea binti Shin Seori, lakini kufika mule kwa maneno ambayo binti alikuwa ashapewa sasa hivi ya anti pamoja na ya yule binti, akaamua tu kumpusha wewe yule jamaa, aambia kabisa kwamba hataki kumuona tena, yani mambo yao yabaki tu strictly kwa biashara. Alafu akanajiambia kwamba anaamini kwamba asipomruhusu mtu akaingia katika moyo wake basi hataumia sana kama jinsi ambavyo anaumia sasa hivi. Sasa wakati Chasege anaendelea kupambania kombe la mapenzi, muda huo Mundoko ameshapata CCTV footage za kutoka kule katika resort ambayo alikuwepo, na akaamua kwamba atengeneze skendo fulani ambayo itahit sana katika vyombo vya habari. Wiki moja tu baada ya launch ya kampuni ya Dynasty ambayo ni kampuni mpya ambayo inaongozwa na Chasege. Sasa wiki moja ilivyopita na ile launch ilivyokuwa successful, ikawa pia ni birthday ya binti Shin Seori. Sasa yule bibi yake anaitwa Nam akaanza kupata matatizo kidogo. Wakati yupo sokoni kununua seaweed kwa ajili ya kutengeneza supu kwa ajili ya binti yake katika birthday yake, akaishiwa kuanguka tu. Na muda huo pia ikawa ile skendo ya DUI kule katika resort ikawa ndio ipo katika press. Sasa ubaya, kuna hit and run moja ambayo ilitokea katika eneo hilo hilo karibu na wale ambako walikuwepo ambao ama ambako walipita na gari yao. Sasa press ikaamua kwanza kuconnect kulewa kwa Chasege na hit and run ambayo ikatokea. Kwa namna hiyo stocks za kampuni zikaanza kushuka kama vile ambavyo mtu akiwa anakunywa maji. Sasa sekretari chako kwa ile jahazi akaamua amtumie binti Shin Seori kama witness, lakini Chasege akagoma kabisa, akaa hataki kabisa binti aweze kuunganishwa katika masuala mazima ya skendo ambazo zinaendelea. Muda huo binti mwenyewe akapewa taarifa kwamba bibi yake yupo hoi hospitalini, kwa ikabidi afike pale aweze kumuona. Lakini basi Mungu ashukuriwe, bibi alikuwa yuko vizuri kabisa na akamshauri kwamba na mimi niko salama, wewe kaendelea tu na shughuli zako, utakuwa unakuja kuniona mara moja moja kama ukipata nafasi. Sasa wakati anaelekea nyumbani kwenye taksi, akaanza kusikia hizo taarifa za kuhusu hit and run na namna ambavyo Chasege aliondoka na mwanamama usiku ambao alikuwa katika resort, alafu alikuwa amelewa. Binti akamwambia, ah bwana, si mambo yake. Kwanza kwa nini mimi nimhofie? Ananihusu nini? Anasaidia nini na maisha yangu? Atajua yeye mwenyewe. Lakini kufika pale nyumbani kwake akuta kwamba pamedekoretiwa vizuri sana, alafu kuna barua pia imeletwa na moja na zawadi, kwa sababu kumbuka ni birthday ya binti. Anaambia kwamba even though tumeumizana, mambo yamekuwa mengi hapa katikati, nachokiwishi mimi ni best kwa ajili yako. Hasa kile jambo yeye alipendi na linamuudhi kwamba inakuwaje game every time akitaka tu kumpusha wewe jamaa, ndipo na yeye anavitengeneza vichance chance fulani hivi ili awe na furaha. Kwa hiyo akaanza kujizuia kabisa, akaamua kukimbia mpaka kwa Chasege. Maana stari pia ana kesi, anataka pia naye mwenyewe aweze kumlinda huyo mwanaume. Kwa hiyo pale ofisini kwake Chasege akaamua kuwa mkweli na binti kwamba bana, unajua mimi na kesi ambazo zinaendelea, kama ukisema sawa karibu na mimi afu watu wakuone utaenda down na mimi. Binti akamwambia hata sijali hayo maswala, yani hata usiwe na wasiwasi wala nini. Kwa akamshika mkono wake mule ndani, alafu akamsogelea kina fulani hivi. Wale mapaparazi pale nje wakaanza kuzipiga hizo picha, huko anajiuliza hao ndo binti ambaye alikuwa naye usiku ule.